Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan tunji qailaha ila jannatin na'im. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, ikhwata al-a'izza, ittaqu Allah subhanahu wa ta'ala haqqa at-taqwa واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحديثنا اليوم يدور حول مقالة ألا ففروا إلى الله جميعا أيها المؤمنون la malja'a wala manja illa ilayhi. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja kipenzi chetu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni pia vile vile na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha, lakini pamoja na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, mazungumzo yetu ya leo katika hutuba hii ni maneno yanayosema ambayo yana iktibas, ala fahamuni, fafirru ila Allahi jami'an ayuha almu'minun, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi waumini.
La maljaa wala manjaa illa ilayhi, hakuna pa kuegemea, hakuna wala maokozi pa kuokoka hakuna isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, nina maana ya kwamba kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwelekea Mwenyezi Mungu, sio kukimbia hovyo hovyo, kumwelekea Mwenyezi Mungu. Lakini kumwelekea Mwenyezi Mungu ni pale mja unapokuwa una dhiki fulani au una mafanikio fulani au una matarajio fulani au una shida fulani. Hapana mahala pengine pa kuelekea wala pa kueleza dhiki au shida uliyokuwa nayo au mahitajio, ukataka kufafanuliwa, kuondolewa shida, dhiki, matatizo, mitihani, hakuna isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama anavyosema msemaji, idha bulita fathik billahi warda bihi innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allah. Pindi utakapopewa mtihani ewe mja, na wewe unatakiwa ukae na kuridhia kupokea mtihani huo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini fahamu, innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allah, hakuna anayeweza kukuondolea matatizo yako. Hakuna binadamu anaweza kukuondolea dhiki, shida, matatizo uliyokuwa nayo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuna haja ya kila namna ya kumlilia na kumuomba na kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa maombi na dua mbalimbali. Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Mwenyezi Mungu anapenda watu wakimbilie kwake. Mwenyezi Mungu anapenda kunung'unikiwa, kama anavyosema msemaji, ala la tasalanna bani au bunayya adama haja, fahamuni usimuombe binadamu mwenzio haja. Fasalilladhi abwabuhu la tuhjab, muombe ambaye milango yake iwazi mara zote, haifungwi. Milango ya maombi kwa Mungu iko wazi. Mungu hachoki kuomba mpaka nyinyi wenyewe mchoke. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bani adama au wa bunayya adam hina yus'al yaghdhabu. Mwenyezi Mungu anachukia jamani, anakerwa na sisi tunapoacha kuelekea na kukimbilia kwake. Lakini tabia ya binadamu, yeye anachukia kuombwa. Tofauti ya Allah na binadamu ni hiyo. Binadamu hapendi kuombwa, hapendi kukerwa, hapendi kila wakati kuliliwa shida. Lakini Allah anafurahi akikuona wewe mja wake unaelekea kwake, unataka ufafanuzi wa matatizo yake kwake. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia Mtume Muhammad, qul ud'u Allaha au ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Sema ewe Nabii Muhammad, kuambia umati wako ambao ndio sisi, mimi na wewe na mwingine, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina, kwa kutumia majina yake Mwenyezi Mungu. Mungu ana majina 99 yote mazuri. Tenga muda, weka wakati, muombe Mungu ili Mwenyezi Mungu akukidhie haja zako na matatizo yako ayaondoe. Unaweza ukatumia ukamlilia Mungu kumwambia ya Allah ij'alni kadha, ya Allah jannibni an kadha, ya Allah sahilli kadha. Mwenyezi Mungu nijalie hili, nifanyie wepesi katika hili, niondoshe mtihani na unilinde Mwenyezi Mungu na balaa hili. Allah ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Au Ar-Rahman, au muombeni Mungu hata kutumia jina lake la Ar-Rahman. Allama al-Quran, muombeni Mwenyezi Mungu kwa kutumia majina yake. Ayyamma tad'u, jina lolote katika majina ya Mwenyezi Mungu mtakalotumia kumuomba Mungu, falahul asmaul husna, ni katika majina yake mazuri. Tumieni, ana yeye Mungu majina mazuri, muombeni kutumia majina mazuri Mwenyezi Mungu. Hiyo ni aya inayopatikana Suratu Bani Israili au Suratul Isra aya ya 110. Lakini 180 Suratul Araf, Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah amesheheni na majina mazuri mazuri, tumieni majina hayo mazuri kumlilia na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuliko majina ya kishirikina ya kwenda kutabana kwa waganga wa kienyeji, akaombwa Mungu kibwengo, sijui Mungu nani, Mungu akipuzipuzi ambaye ma anzalallahu biha min sultan. Tumuombeni Mungu, kwa Mungu ndio kuna mafanikio. Usiende kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhana, utakuwa umefanya shirku na adhimu, shirki kubwa ambayo haina msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumlilie Allah, tuna haja kumuomba Allah. Sote tunashuhudia namna Mwenyezi Mungu anavyotuletea mtihani baada ya mwingine. Bado tukisumbuka na mtihani wa gonjwa la uviko, lakini sasa tuna mtihani wa ukame. Ndugu zangu, tuna haja ya kumlilia, kumwomba Allah. Jua limekuwa kali kupita maelezo. Hakuna hata mmoja anayeridhia kuishi katika hali kama hii. Hii ni dalili inaonyesha endapo mvua zitakosekana, basi umma utaishi katika dhiki, katika shida. Wanyama wataishi katika dhiki, katika shida. Wadudu wataishi katika dhiki, katika shida. Hakuna katika sisi anaishi bila kumtegemea Mungu kutokana na mvua inayonyeshelezwa kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mvua hiyo kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja'alna minal ma'a kulla shay'in hayy, tumejalia kutokana na maji kila kitu kupata uhai wake kutokana na maji. Maji yana umuhimu wa aina yake. Miili yetu inahitaji maji. Bora utindikiwe damu katika mwili kuliko kukosekana maji katika mwili. Umauti ukaribu zaidi kuliko umauti wa kukosa damu. Maji ni kitu muhimu. Ibada zetu zinahitaji maji. Tunahitaji usafi, tunahitaji kutawadha, tunahitaji wahalu majara, kunywa na kadhalika. Lakini tunahitaji maji, mvua kwa ajili ya kilimo. 80% ya Watanzania wanategemea kilimo, na kilimo ni kilimo kinachotegemea mvua. Mvua ili watu waweze kupata mazao, wanaofanya biashara wafanye biashara, wanaotumia kwa kula wale, Watu wapate maisha. Lakini maji haya, wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo na wengine katika wale wafugaji wanategemea maji ili mifugo iweze kunyweshelezwa, ili mifugo ipate kula majani. Mifugo ile hata ingelikuwa inakula ugali na mchele bado vinahitaji maji. Wadudu wanaoishi nao uzima wao na uhai wao wanahitaji maji. Umeme tunaotumia leo unahitaji maji. Mabwawa yakikauka kwa kukosekana maji, umeme tutaingia matatizoni katika kuishi na giza na mgao wa umeme huu na ule. Waja'alna min alma kulli shay'in hayya, kulla shay'in hayy. Tumejalia kutokana na maji kila kitu kupata maisha yake kutokana na maji. Hata magari tunayoendesha yanahitaji maji. Maji ni kitu muhimu katika jamii na katika afya zetu kama binadamu na kama Watanzania. Tuna haja ya kumlilia Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu atuondolee ukame, aibadilishe hii hali, ailete hali ambayo tunaitarajia, hali ambayo kwetu itakuwa ni yenye kutufurahisha. Tumwelekee Mwenyezi Mungu kwa maombi mbalimbali, kwa swala na kunuti, kama tulivyomsikia Mheshimiwa Mufti wetu na Shekhe Mkuu wa Tanzania katika tamko lake alilolitoa na kulielekeza kwa mashekhe wote wa mikoa na wa wilaya, watu wafanye dua na wafunge kwa ajili ya kumwomba Mungu atuletee mvua na atuondolee ukame. Sote tunashuhudia namna jua na joto lilivyokuwa kali. Tumemshuhudia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, akiwa Mwanza hospitali ya Bugando, aliwatanguliza mashehe kwanza na maaskofu kabla ya kuanza hotuba yake, wamuombe Mungu, Mwenyezi Mungu atuletee mvua, mvua yenye kheri na mvua yenye baraka, na sisi na wanyama wetu na wadudu na jamii yote ya binadamu. Waja'alna minal ma kulla shay'in hayya. Tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa kutumia majina yake mazuri. Lakini katika wale tuliomkosea Allah, tumtakeni msamaha Mwenyezi Mungu Subhana. Mwenyezi Mungu anasema istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu nyinyi mliomkosea Mungu, innahu kana ghafara, Mungu amekuwa ni mwingi wa kusamehe. Akisamehe itakuwa ndio sababu yursili samaa alaikum midrara, atakutumieni, ataiachia kwenu nyinyi mvua yenye kuchuruzika, kama mtakuwa mmekiri makosa yenu na madhambi yenu mliyofanya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, na ndio itakuwa Mwenyezi Mungu sababu ya kukupeni nyinyi mali mnazozitaka na watoto kama mlikuwa hamna watoto. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursili samaa alaikum midrara. Lakini kipindi hiki tukithirishe sana kumswalia Nabii Muhammad, kumswalia Mtume Muhammad, ukiwa faragha peke yako, ukiwa na familia yako, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa katika biashara zako, ukiwa katika ofisi yako, kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tanhallu bihi al-uqad, basi vile vifungo vilivyokuwa vinafunguka kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad. Watanfariju bihi al-kurab, na penye shida dhiki panapatikana faraja kwa kumswalia Nabii Muhammad. Watukla bihi alhawaij, na haja zinakidhiwa kwa kumswalia Mtume Muhammad. Watunalu bihi raghaib, na yale ambayo unayataraji basi utayapata unayoyataka yote kwa kumswalia Nabii Muhammad. Tumtakeni istighfari, msamaha Allah, tutubu kwa Mwenyezi Mungu kwa yale tuliyomkosea Allah, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kila aina ya shida na mitihani, lakini tumswalieni sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili baada ya dhiki iwe faraja. Wathanau lillah wala haula wala quwwata illa billah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah Wa ala alihi wa ashabihi ala mawalah, amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad, warda Allahumma anil khulafai rashidin Abi Bakr Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi Nurain wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin nabiy alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqla bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Qumu ila salatikum yarhamukum wa aqimis salata li dhikrillahi 'azza wa jalla.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.